Yes bwana, kwenye Sport Box nataka nikuletee taarifa kutoka klabu ya Yanga, lakini pia taarifa kutoka kwa mshambuliaji wa klabu ya Yanga Bernard Morrison. Na kiungo huyu bwana Morrison na mchezaji wa klabu ya Yanga raia wa Ghana amerejea kikosini baada ya kutatua matatizo yake na uongozi pamoja na benchi la ufundi chini ya kocha Nasreddine Nabi, ambapo ametakiwa kutofanya kosa lolote ndani ya miezi mitatu na ataanza kutumika kwenye mechi zijazo. Baada ya kurejea kutoka Ghana, aliingia kwenye mgogoro mzito na uongozi na kutakiwa kufidia malipo ya pesa kwa muda wote aliozidisha baada ya kupewa ruhusa yake. Chanzo chetu kutoka Yanga imeiambia Bongo Digital tayari kocha Nabi kamruhusu Morrison kuungana na wenzake kwenye kikosi cha kwanza ambapo ataanza kumtumia kwenye michezo ijayo, ila hatakiwi kuonyesha kosa la utovu wa nidhamu ndani ya miezi mitatu ijayo. Morrison amekuwa katika mfululizo wa makosa tofauti tofauti wakati yupo katika klabu ya Yanga, wakati wa mwanzo kabisa anaingia Tanzania, lakini pia baada ya kutoka klabu ya Yanga na kuhamia klabu ya Simba bado ameendelea kuwa katika makosa tofauti tofauti ya utovu wa nidhamu kutokana na namna ambavyo Morrison huwa. Kama utakuwa unafuatilia Morrison, Morrison ni mtu wa vituko, Morrison ni mtu ambaye huwa anapenda kuongea by the way, na pia Morrison ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi yake, yaani peke yake peke yake hivi. Kwa hiyo swala hili limekuja kumkosti na hata kumpelekea kupewa onyo kali la kutofanya kosa lolote katika miezi mitatu, na hii ni kutokana na ruhusa ambayo alikuwa amepewa kwenda kwao nchini Ghana, lakini pia kupitiliza katika ruhusa hiyo, maana alizidisha siku bila kutoa taarifa za msingi ambazo zilimfanya yeye kuendelea kuwa katika nchi yao ya Ghana. So Morrison kwa sasa ameingia katika kikosi cha kwanza na tumtegemee hivi karibuni kuanza kutumika katika michezo inayofuata, kwa maana ya michezo ya kimashindano ya NBC Premier League, lakini pia CAF kwa maana ya kombe la shirikisho. Kama unafahamu, Yanga ipo hatua ya makundi katika kombe la shirikisho ambalo mbunge litaanza kupigwa muda sio mrefu kutokea sasa ndani ya mwezi huu wa pili ama Februari 2023. Una mtizamo gani? Weka comment yako hapo. Na hii ni Sport Box kutokea hapo Bongo Digital. Ulikuwa na mimi Sportman Voice of Siraji.